Hujambo mtazamaji wa Mwanzo TV, karibu katika mahojiano maalumu ambapo tunaangazia masuala mbalimbali ya siasa yanayoendelea nchini Tanzania, hususan kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Langu jina naitwa Asia Gamba. Lakini katika mahojiano haya leo hii kita kambi au tumeamua kumtafuta kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, Bi Dorothy Semu. Tuna mengi ya kuzungumza naye, ana mengi ya kutuambia kuhusu mwenendo wa siasa, lakini chama kama chama kwa ujumla, mikakati yake ikoje kuelekea 2025. Karibu.
Asante sana.
Dorothy Semu ni jina ambalo limeibuka na limegonga vichwa sana pindi tu ulipotangaza kuwania nafasi ya uongozi wa ACT Wazalendo, na wengi walikutathmini kwa namna tofauti tofauti, na sasa unaonekana kusimama. Tuanzie katika mwenendo wa siasa nchini, unavyouona, unaendaje? Unauona mwenendo wa siasa nchini kwa sasa ukoje?
Mwenendo wa siasa nchini, naomba nianze kuelezea baada ya matumaini makubwa ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Watanzania walitegemea kwamba uchaguzi ule wa serikali za mitaa 2024 ungeendeshwa na kuwa uchaguzi huru, haki na wa kuaminika, na wangetimiza haki yao ya kuchagua viongozi na baadhi walioomba uongozi kuchaguliwa, lakini haikuwa ndivyo sivyo. Mimi naona sasa hivi ni kama Watanzania wamepatwa na ganzi. Bado wanatafakari kwamba kilichotukia uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 bado hakijapata masuluhisho ya kudumu, na hapo hapo tunajiandaa na tunawaandaa Watanzania kwenda kwenye uchaguzi mkuu sasa wa 2025. Kwa hiyo hapa kati tuna maswali mengi, tunahitaji kukaa chini kama taifa, kama viongozi kuzungumza namna bora ambayo tutaziendea chaguzi zetu ili ziwe chaguzi huru, haki na za kuaminika. Sisi tuliuanzisha mwendo kwa kutoa tathmini yetu ya awali ya uchaguzi wa serikali za mitaa na namna tulivyoona uchaguzi huu tuende vipi. Tulitoa taarifa kwamba kwanza hatutambui na tunaona ni uchaguzi uliovurugwa katika michakato yote, na tuliita vyama makini vya siasa, asasi za kiraia, taasisi za kidini, azaki, wale wote wapenda maendeleo na demokrasia nchini kuungana na sisi kuanzisha na kufanya kikao cha pamoja ili tutoke maazimio ya namna gani kama taifa tutaziendea chaguzi hizi na tupate uhakika wa dola kusimamia uchaguzi kwa uhuru na uhaki na kuacha kukibeba Chama cha Mapinduzi na kuvuruga uchaguzi ili tu kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutawala. Uchaguzi wa serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi umepata ushindi wanadai wa 99%. Sasa unaona tunarudi kama nchi ya chama kimoja, lakini tunajua yaliyotukia nyuma ya pazia, ikiwemo kuenguliwa kwa wagombea, uwepo wa kura bandia, kunyimwa kwa mawakala kwenda vituoni, kupokwa ushindi, kuporwa ushindi kwa wagombea na washindi mbalimbali wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo kama taifa tuna masuala ya kukaa mezani na kuyatafutia masuluhisho ya kudumu kama watu wa taifa hili, kama viongozi wa siasa, kama wapenda demokrasia na kama wapenda kesho yetu ya Tanzania ya vyama vingi.
Umezungumzia hapo kwamba mnatafuta namna bora ama njia bora ya kwenda kupata uchaguzi ulio huru, haki. Lakini hiyo njia ipi? Na hamuoni kwamba kama mmechelewa? Na je, kwa mifumo hii tuliyokuwepo nayo ambayo mnailalamikia kila siku?
Haki ya Watanzania haitachelewa, inaweza kucheleweshwa tu. Lakini sisi tuliopo kwenye vyama vya siasa, tunaamini kwenye mfumo wa demokrasia wa vyama vingi, tunaamini katika kusukuma, kutafuta tena na tena ambacho tunaona ndicho kilicho bora kwa Watanzania. Kwa hiyo ndiyo mifumo ndio hii tuliojiwekea wenyewe na tunataka mifumo hii iboreshwe. Tunajua kwa mfano tumepigania sana uwepo wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Na tulipigania sana kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo iwe msimamizi wa chaguzi zote katika nchi hii, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lakini tumeona namna ambavyo vifungu vilivyowekwa kiujanja ujanja kwenye sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kuinyima tume fursa ya kusimamia uchaguzi huu, kwamba inatakiwa itungwe sheria kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kama taifa tulisukuma, tulitoa maoni yetu, tulisema iweje, lakini tumeona kwamba tumekwamishwa, bunge halikutunga sheria wala dola halikutaka chochote, na ni kama kilifurahia kwa TAMISEMI kuendelea kusimamia uchaguzi. Na tumeona matokeo ya TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba haina uwezo tayari. Kiongozi wa uchaguzi huu ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi ameshavaa jezi ya kijani ya Chama cha Mapinduzi, na ndivyo alivyofanya. Amehakikisha Chama cha Mapinduzi kimepoka uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na kunyima Watanzania haki ya kuchagua viongozi wao na kuchaguliwa kwenye uchaguzi huru, haki na wa kuaminika. Tunaamini kwenye kuendelea kusukuma, ndiyo mifumo ni hii, lakini Watanzania, wananchi tunaosukuma, tunaokaa kwenye meza za mazungumzo, ndio tunaoleta mabadiliko, na tunaamini mabadiliko yanakuja.
Katika hiyo imani ambayo mmejiwekea, kimsingi ndio vyama vingi vya upinzani wamejiwekea, ni rahisi kiasi gani upinzani kushika dola?
Kwa mifumo tuliokuwa nayo sasa, ambapo kwa kweli tunapokwenda kwenye uchaguzi hatushindani tu na Chama cha Mapinduzi, tunashindana na mfumo, tunashindana na dola, tunashindana na wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunasimama na wasimamizi wa vituo ambao wanapokea maelekezo kutoka kwa Chama cha Mapinduzi. Tunashindana na usalama wa taifa, tunashindana na polisi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni rahisi kwa vyovyote vile. Lakini pia tunajua kwa CCM kuachia dola haitakuwa rahisi, watataka kuendelea kutawala tena kwa tena. Lakini kwa imani hiyo hiyo tunaamini tunapoendelea kuboresha mifumo yetu na wananchi watakapotuunga mikono na kusimamia haki yao ya kuwa wao ndio wanaotoa mamlaka kwa watawala, mimi naamini itakuwa ni rahisi kwa Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi, lakini itakuwa ni rahisi kwa wale wanaoamini kwenye demokrasia ambao wana chaguzi nyinginezo nje ya CCM kushinda kwa kura nyingi.
Kama chama sasa mmejipanga kisawasawa kukabiliana na hayo?
Sisi tumejipanga kisawasawa, hatuna shaka. Tumekuwa na mikakati ya kujenga chama chetu, kuboresha. Tunafahamu sisi ndio chama kichanga kuliko vyama vyote katika nchi. Tuna miaka 10 tu na lengo letu ni kushika dola. Tumewekeza kwenye mikakati mbalimbali, tumetekeleza mikakati yetu, na kila siku tunafanya kazi ya kuhakikisha tunaendelea kujiimarisha, tunaendelea kuwaelezea Watanzania sera za chama cha ACT Wazalendo, tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa Watanzania ili tuweze kushinda uchaguzi kwa kura nyingi zaidi na kuishika dola ya Tanzania.
Tayari tumeona chama chenu kimefungua pazia la watiania na wewe ndio miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kusema kwamba sasa naingia kwenye ulingo wa kupambana kupata kiti cha urais. Kama mwanamke unaenda kupambana na mwanamke mwenzie ambaye tayari chama chao kishamfanya nini, kimemteua. Unawezaje? Yani umejizatiti vipi na usubutu wako hasa ule, yani ile jeuri, kile kiburi, kile kicho kusema mimi nitashinda, ni nini hasa?
Kwanza huu ni ushindani. Tutegemei kwamba tutaubadilisha kusema kwamba ni wanawake wanaenda kupambana. Ni wanawake ambao wamejitokeza kugombea nafasi za urais, wanaenda kupambana, kushindanisha sera za vyama vyao, kuhojiwa, kujibu maswali, kuwaelezea Watanzania ni namna gani walivyojipanga kupitia ilani za chama chao kujenga Tanzania mpya, Tanzania yenye maendeleo, Tanzania ambayo itakuwa na chaguzi huru na haki, Tanzania ambayo itakuwa na uchumi bora ambao wananchi watafurahia kufanya kazi na kupata kipato cha utu.
Kwa hiyo hilo ni moja, na ni ushindani kati ya washindani wengine wote bila kujali jinsia zao. Lakini nina imani, kwanza nina imani na mimi mwenyewe kwamba tulipokuja duniani tumepewa kazi na kila mtu amepewa sehemu yake ambayo ataifanya kazi na kuleta mabadiliko hata kwa sentimita moja. Kwa hiyo mimi naamini nina kusudio la kuwepo hapa na sehemu yangu moja ni kushirikiana na wenzangu kuleta mabadiliko katika nchi hii. Kwa hiyo hilo ndilo linalonisukuma kugombea. Sitaki kuita kiburi, nataka kuita kujiamini. Kujiamini kwa vile nimeomba kugombea kupitia chama chenye sera makini, chama ambacho kimepata uungaji mkono mkubwa na chama ambacho kina nia ya dhati ya kubadilisha maisha ya Watanzania.
Uchaguzi 2025 unakwenda bila katiba mpya, sheria za uchaguzi zile zile, hakuna kilichobadilika. Ni sawa sawa tu na yaliyopita, na ndio vitu mnavyogombania. Kwenu itakuwa rahisi kiasi gani kwamba pengine hamuoni haja kwamba ya kuungana kama vyama vya upinzani kutoa neno kwa pamoja litakaloazimia neno kitu kimoja?
Tumeendelea kusema sisi kama ACT Wazalendo kwamba tunaamini kwenye ushirikiano wa vyama makini vya siasa. Na sisi tutakuwa na tumeendelea kuwa mstari wa mbele wa kufanya kazi na vyama vingine kuhakikisha tunaendelea kujiimarisha na kupata ushindi kwenye chaguzi zote. Nitakupa mfano, sisi tuliwahi kumwelekeza mgombea wetu kujitoa kwenye uchaguzi wa marudio wa jimbo la Buyungu na tukaachia kura ziende kwa mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tulifanya vivyo hivyo mwaka 20, wakati ule mwenyekiti wetu Maalim Seif Sharif Hamad, Mungu amrehemu, alituelekeza wanachama na wapenzi wa ACT Wazalendo tuzielekeze kura zetu kwa mgombea wa Chama cha Maendeleo cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Utajua kwamba wakati huo alifanya hivyo huku tukiwa na mgombea ambaye naye alikuwepo kwenye ballot. Kwa hiyo tumejionyesha, tumejidhihirisha kwamba tumeweza kutoka hata nje wa mstari wa kichama kuhakikisha kwamba tunaungana na wengine kuleta mabadiliko. Na ninapoongea hivi milango iko wazi na ninaamini vyama tutafanya au tutafikia mazungumzo mwafaka wa kufanya mashirikiano katika uchaguzi huu wa Oktoba 2025. Lakini pia hatuna shaka na takwimu pia zimeonyesha na tumeona kwa experience ya Ukawa namna ambavyo mgombea urais chini ya Ukawa alipata asilimia 44 ya kura za urais. Hatujawahi tena kufikia kiwango hicho cha kura kwenye uchaguzi wowote wa vyama vingi Tanzania. Tumeona jinsi ambavyo Ukawa uliweza kupata majimbo mengi ya vyama vya upinzani, viti maalum. Kwa hiyo ushirikiano ni hitajio hii kama tunataka kuleta mabadiliko. Ushirikiano ni muhimu katika kuleta mabadiliko kwenye uchaguzi wa vyama vingi vya siasa.
Hapo hapo tubaki kwenye katiba. ACT Wazalendo mnapigania katiba mpya, lakini kuna kile kipaumbele chenu kwanza. Chadema na wao wenyewe hivyo hivyo wana kipaumbele chao pia, na vyama vingine pia. Kwa nini msingekuwa katika mstari mmoja kuliko hizi tofauti zenu katika mapendekezo yenu?
Asante. Uwepo wa vyama vingi vya siasa ni uwanja au uwanda wa kupambanisha fikra gani za kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunaheshimu fikra na mawazo ya vyama vingine, namna ambavyo wanaona ni namna gani twende ili tuweze kupata mabadiliko ya kweli. ACT tulitoa msimamo wetu kwamba tulitaka tuanze na tume huru ya uchaguzi ndipo tuingie kwenye katiba mpya. Na tulitoa sababu zetu. Mojawapo, tutakapoenda kwenye mchakato wa katiba mpya tutahitaji kufanya maamuzi, na maamuzi hayo yatapitia mchakato wa kura. Kwa hiyo na yenyewe ni sehemu ya uchaguzi. Kwa hiyo tuliamini kwamba tutakapokuwa na tume ambayo ni huru, ambayo itasimamia mchakato kwa uhuru, haki na kwa uadilifu, tutakapokuwa na sheria ya tume ambayo itaipa tume nguvu ya kuwa na viongozi wanaopitia kwenye michakato mbalimbali ya usaili, viongozi ambao watachaguliwa kutokana na watu walioshindanishwa kwa uhuru na haki, tutapata tume ambayo inaweza ikajisimamia yenyewe na kusimamia michakato mingine yoyote ya kiuchaguzi, ya kidemokrasia Uadilifu na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kweli yaliyopigwa kura ile. Kwa sisi hilo ndio lilikuwa wazo la ACT. Lakini wakati huo huo tulisema wakati tunapigania kuipata Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, tuendelee na mchakato wa kupata katiba mpya. Kumbuka, mchakato wa katiba mpya ulivunjika mwaka 2014. Tulipata katiba pendekezo ambayo tulikuwa tunasubiri kuipigia kura, na mchakato ulipoishia pale hatukurudi na kufanya lolote wala kujua tutaanzia wapi. Sisi tulipendekeza kwanza itungwe sheria ya mabadiliko ya katiba na bunge ambayo itaelezea nini kitafanyika wakati gani na kutoa ratiba ya michakato mingine yote mpaka tutakapofikia kupata katiba mpya. Lakini tulipendekeza uwepo wa jopo la watu wenye hekima, wabobevu wa mambo ya katiba na watu wengine mashuhuri ambao wangepitia katiba zote zilizokuwa mezani na kuja na aina ya katiba ambayo tunaitaka kutokana na mawazo ya wananchi. Na tuliamini kwamba michakato hiyo ingeweza kuendelea wakati tunasubiri, wakati tunaendelea kufanya michakato mingine, kupata Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kuweka mezani na kuendelea na michakato ya kupata katiba mpya mpaka tutakapofikia kwenye kuipigia kura katiba mpya.
Vyote hivyo vimegonga mwamba. Tume huru imegonga mwamba, katiba mpya imegonga mwamba. Na matumaini yoyote kupata hivyo vitu vyote kama mnavyotaka?
Tuna matumaini. Roma haikujengwa siku moja, na kazi yetu sisi kama viongozi wa kisiasa ni kuendelea kuyashikilia yale ambayo tunaona na tunaamini yanahitaji mabadiliko. Watanzania wanahitaji katiba mpya na wameendelea kuililia katiba mpya. Kazi yetu sisi ni kuendelea kusukuma kwa kutumia njia zote za mazungumzo, njia za mezani, kushinikiza kuhakikisha tunafikia mahali taifa hili linakuwa na mchakato unaoeleweka ya namna ambavyo tutaelekea na tutafikia kuipata katiba mpya. Kwa hiyo hii ni kazi endelevu, hatuna shaka ni kweli havijapatikana. Tumepata sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini tunataka yale yaliyoko kwenye sheria nayo yaendelee kutekelezwa na kufanyiwa kazi ili tupate kweli tume ambayo itakuwa huru na ambayo haitakuwa na mabaki mabaki ya wanasiasa, haitakuwa na mabaki ya watu kuchaguliwa kutokana na sehemu ambayo hatuijui, ambao tutapata makamishna wa tume watakaoshindanishwa, watakaoonwa na wananchi, watakaoangaliwa na wananchi, na hatimaye wale wachache ambao watakuwa wamefanya vizuri watapewa nafasi ya kuisimamia Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Unauzungumziaje kwa ujumla uongozi wa Rais Samia kama mwanamke, lakini pia kama kiongozi wa kitaifa ambaye sasa mwanzo wanasema alianza vizuri, lakini mwisho wa stori wanasema ameharibu?
Rais Samia alipokea taifa hili baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano, Mungu amrehemu, marehemu John Pombe Magufuli, na kwa kupokea hali ile na taifa lile ambalo lilikuwa kwenye majonzi na ambalo tumepitia hali ambayo hatukuwahi kutokea, naamini alifanya kazi yake nzuri kuipokea, kuishikilia nchi na kuirudisha kwenye mstari kama taifa moja. Tuliamini kwenye ahadi za Rais Samia ikiwemo 4R alizotupa. Tuliamini kwenye yale yote aliyoanzisha ikiwemo kikosi kazi cha kuhusu masuala ya demokrasia, lakini tumesikitishwa na pia tumeshangazwa na kutokuendelea kwake kusimamia yale ambayo aliahidi na ambayo tulitegemea hayatatukia tena katika historia ya siasa ya nchi hii. Tuliona uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2019 ulivyoibiwa kwa wananchi, namna ambavyo vyama vya siasa vilisusia, namna ambavyo wagombea walienguliwa karibia 99% kutoka vyama vyote. Tuliona namna uchaguzi wa 2020 ulivyopokwa tena kwa wananchi, namna ambavyo wagombea wa upinzani walivyonyang'anywa haki yao ya kugombea, kuenguliwa na mengine kama hayo, mpaka kutangazwa kwa matokeo na kuibiwa na kuporwa kwa uchaguzi mzima. Tulitegemea kwa kauli na yale yote yaliyofanyika katika kuboresha hali ya demokrasia, tusingepitia tena tuliopitia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2024. Kwa hiyo kwa maneno mengine, ametuvunja moyo, amepunguza ule uaminifu wetu kwake. Kwa hiyo Mimi naamini hali tuliyokuwa nayo sasa, tunaendelea kusukumwa na yale mabadiliko ambayo tunaamini yakiletwa katika taifa hili yataleta tija, yatatusaidia kweli tuwe na demokrasia ya kweli. Lakini tuna imani kwamba wananchi wa Tanzania hawatatulia, hawatakaa kimya, wakiwemo vijana wote wapenda mabadiliko. Tutasimama na kushirikiana pamoja kuendelea kusukuma na kuhakikisha tunapata mabadiliko ya kweli katika taifa letu.
Turudi kwenye nia yako ya wewe kutaka kuwania kiti cha urais. Kitu gani ambacho unaweza kikawa ni tofauti na sera za watu wengine hususan chama tawala? Nini kilikusukuma hasa?
Nimesukumwa na hali ya nchi yetu iliyoko sasa, umaskini. Taifa hili bado lipo miongoni wa mataifa yenye maendeleo ya chini kabisa duniani. Robo ya Watanzania wanaishi kwenye umaskini uliotopea. Bado baada ya miaka 60 ya uhuru hatuna cha kuonyesha kwenye maisha ya watu wetu. Sisi tunaamini kwenye uchumi wa watu, kwenye siasa za watu, sio kwenye majengo, magorofa na madaraja. Tunataka maisha ya watu, utu wao, namna wanavyoishi, wanyanyuke kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Kwa hiyo hilo ndilo linalonisukuma kila siku kwamba Watanzania wanahitaji mabadiliko, Watanzania wanahitaji uongozi mpya, wanahitaji chachu mpya ya kuleta mabadiliko ya kweli kwenye uchumi na kila nyanja ya taifa hili.
Kwani hivyo vyote ulivyosema serikali hii iliyopo mamlakani haijafanya?
Imefanya, lakini haijatutoa kama nilivyosema, bado tupo pale pale kati ya nchi maskini duniani. Bado tupo pale pale tunapigana na ujinga, umaskini na maradhi. Bado sisi kama chama cha siasa tumekuwa tukisemea maeneo yote. Kwa mfano, swala la bima ya afya. Tumewaeleza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa hali ya uchumi wa Tanzania, kwa hali ya kipato ya Mtanzania wa kawaida, watu hawa hawawezi kulipia bima ya afya ya kiwango cha 300,000 na kuendelea. Lakini wameng'ang'ania, lakini tunaona matokeo yalivyo sasa. Jinsi ambavyo gharama za maisha zimepanda, watu wanashindwa kumudu gharama za maisha, hakuna ajira, vijana wanatembea na bahasha za kaki kwa zaidi ya miaka 5 ili mpaka apate ajira. Kwa ujumla bado Watanzania hatujapata auheni ya kupata maisha yale ambayo yana heshima, yana utu, maisha ambayo mtu anakuwa na uhakika wa kwenda kufanya kazi na kupata kipato cha kumkimu yeye na familia yake cha kiheshima. Tofauti nitakayoileta, naomba niseme moja, ACT Wazalendo inaamini kwenye uwepo wa hifadhi ya jamii kwa wote. Na tunataka kutumia hifadhi ya jamii kwa wote kama gurudumu la kuwezesha mitaji kwa vijana, wanawake, kwa biashara ndogo ndogo, kama gurudumu la kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya, kama gurudumu la kuhakikisha kwamba wazee wote wanakuwa chini ya pension, na kama gurudumu la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo, wakulima, wavuvi na wengine wote ambao tutakuwa sehemu ya hifadhi ya jamii tunapata bima ya majanga. Na hii si nadharia, imefanyika, yamefanyika na ni mambo ambayo yameshawekwa kwenye kazi na yameleta matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania wakikiamini chama cha ACT Wazalendo, wakakipa nafasi ya kuongoza taifa hili, wawe na hakika ya uwepo wa hifadhi ya jamii kwa wote, uwepo wa bima ya afya kwa wote ambayo itatokana na hifadhi ya jamii. Sera yetu inasema tutachukua 20% ya michango ya Watanzania kwenye hifadhi ya jamii na kuipeleka kwenye bima ya afya. Hivyo kumhakikishia kila Mtanzania kuwepo na bima ya afya kutokana na kipato chake, sio kutokana na kipato chake, lakini atapata matibabu kutokana na swala lake analougua, tukitofautisha na hali iliyoko sasa ya kutibiwa kwa vifurushi. Afya sio kama shati dukani useme ili linauzwa shilingi 50, ili 100, 200. Watu wanapatwa na maradhi mbalimbali tofauti tofauti, wasiokuwa na kipato, wenye kipato. Kwa hivyo sisi tunaamini uwepo wa hifadhi kwa jamii wote itaondoa changamoto hii na itasaidia kuboresha uchumi na kuwekeza hela kwenye maeneo mbalimbali ya ndani ya nchi bila kutegemea wafadhili, lakini tukiangalia hali yetu na maeneo ambayo tunaona yanahitaji uwekezaji mkubwa.
Kuna hili swala ambalo Wengi wanaita kwenye chama chenu. Inawezekana hamlipendi au inawezekana limesemwa sana, lakini inawezekana pia majibu yake hayajapatikana sawa sawa. Kwa nini mnaitwa ACT ni CCMB? Yaani kwa nini mnaitwa? Nyinyi mnadhani kwa nini?
Kwanza tujue kwamba kwenye michakato ya ushindani wa kisiasa kuna propaganda. Na propaganda mojawapo ambayo imekuwa ikitumika kudhoofisha chama au vyama ambavyo vinaonekana ni makini, ambavyo vinakuja kwa kasi, ambavyo vina msimamo wa kuikosoa serikali, ambapo vina mawazo mbadala chanya, ni kuwapa hizo labels kwamba hawa ni CCMB ili wasitiliwe maanani. Tunafahamu kwenye historia chama cha CUF kimewahi kuitwa CCMB, chama cha NCCR, chama cha Chadema na sasa chama cha ACT. Sisi tunazielewa propaganda hizi na hazituvunji moyo. Tunaendelea kufanya kazi zetu kama chama cha siasa makini. Tunaendelea kusemea masuala yote wa Tanzania, tunaendelea kukikosoa Chama cha Mapinduzi, na zaidi ya hayo tunaendelea kutoa sera mbadala. Nini kifanyike katika haya yanayowatatiza Watanzania katika changamoto mbalimbali wanazopitia. Na mimi ninaomba Watanzania watuhukumu kwa kazi zetu, watuhukumu kwa maneno yetu, watuhukumu kwa yale ambayo tumekuwa tukifanya kila siku, kutetea wananchi, kusemea wananchi, kukosoa serikali iliyoko madarakani.
Sawa, mnakosoa serikali na tunaona kweli, lakini hamuoni kwamba kuna kitu cha kufanya kama ACT ili kuondoa sasa ili neno kwamba nyinyi ni CCMB?
Sisi tunafanya yote yanayowezekana kuikataa hiyo lebo. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunaendelea kufanya kazi zetu za msingi kama chama makini cha siasa. Hatujawahi kuwa watu wa kumumunya maneno, hatujawahi kuwa watu wa kushindwa kuelezea tunasimama wapi kwenye masuala mbalimbali ya kitaifa. Hatujawahi kuogopa kwenda kinyume na Chama cha Mapinduzi, na tumeenda nao kinyume kwenye maeneo mengi. Na pale ambapo tunaona wamefanya jambo ambalo au ni la kupongezwa au ni la kupigiwa mfano, tumefanya hivyo. Lakini mara nyingi tumekuwa tukikosoa na kusemea hali kama ilivyo na nini kifanyike kuboresha haki, kuboresha hali hiyo. Na mimi nadhani pia ni swala la kufikiria tu kwamba hizi lebo za CCMB zinaifaidishaje chama hichi. Hakuna sehemu yoyote CCM imefanya aidha mashirikiano au upendeleo kwa chama cha ACT Wazalendo. Sisi tunaingia kwenye mkondo ule ule na watu wengine wote. Kwa hiyo hatutegemei kuwa CCMB, tunasimamia kwenye maazimio yetu, sera zetu, ilani zetu na maono yetu kama chama ambacho kinajiandaa kuja kushika hatamu za uongozi katika taifa hili. Kwa hiyo tunaendelea kuongea na Watanzania, kuwasiliana kwa Tanzania na Watanzania, kuhakikisha kwamba yale tunayoyafanya kukosoa serikali, kutetea wananchi, yanawafikia na wanayaelewa kwamba tunayafanya kwa niaba yao, kwa ajili yao, kwa ajili ya kuleta mabadiliko chanya katika taifa letu.
Unazungumziaje kwa ujumla minyukano ya kisiasa ambayo nyinyi wenyewe kwa wenyewe mmekuwa mkinyukana?
Minyukano ya kisiasa itakuwepo, ilikuwepo na itaendelea kuwepo, kwa sababu kila chama kina mtizamo tofauti kutokana na fikra na katiba na jinsi ambavyo wanafikiri ndio itakuwa bora kulijenga au kulielekeza taifa hili. Lakini tunatamani iwe ni minyukano ya kisiasa chanya, minyukano ya kisiasa ya ushindani wa hoja, ya kuboresha hoja, ya kufafanua hoja, na hatimaye tuone ni nani anakuja na wazo bora katika kuendeleza na kulikuza taifa letu. Hatufurahishwi na minyukano ambayo inaleta taswira hasi kwenye jamii, na tunawasa wanasiasa na wote ambao wanashiriki kwenye minyukano hiyo kwamba tuna taifa la kulinda, tuna taifa la kulijenga, lakini tuna uwanja wa kuongea, kukosoana na kuboreshana kwa faida na maslahi mapana ya Watanzania.
Kwa upande wa pili huku wenzenu wamefanya mkutano. Kwa maoni yako kama mwanasiasa, lakini pia kama pengine inawezekana washirika kwenye masuala ya siasa, Chadema wamefanya mkutano mkuu, wamemaliza ya kwao, wamepata kiongozi mpya. Mtazamo wako, maoni yako kuhusiana na namna uchaguzi ulivyoenda mpaka kupatikana kiongozi mpya?
Sisi tunaamini kwenye demokrasia Na ACT Wazalendo siku zote tunasema sisi tunadai demokrasia. Demokrasia ni muhimu ianze ndani ya vyama vyetu. Tumejitahidi kuonesha hivyo kwa vitendo, na naomba niwapongeze wanachadema kwa kuendesha mkutano mkuu na kwa hatimaye kupata viongozi wapya wa kuongoza chama chao. Niwatakie heri na niwakaribishe kwenye uongozi wa vyama vya siasa, na ninaamini tutakwenda kushirikiana kwenye kuleta mabadiliko ya kweli katika taifa letu.
Kwa mantiki hiyo sasa, kama mnavyojinasibu kwamba mnaamini katika demokrasia, hiyo demokrasia ipo au imelegalega?
Tukichukulia mifano wa uchaguzi wa serikali za mitaa, demokrasia imelegalega. Kuna mambo mengi yanaenda ndivyo sivyo, na tulitamani kwamba chaguzi zetu zitumike kama geji ya kuona je, yale tuliokuwa tunaamini na kuyajadili katika miaka mitatu iliyopita yamewekewa mkazo, yametiliwa maanani, yanatendeka. Kwa hiyo imetuonyesha kwamba hapana, bado hatuna kifua cha kusimama mbele kwamba kusema kwamba taifa hili linachagua viongozi wake kwa uhuru na haki na kwa kuweza kurudufia, sema kuaminika. Bado kuna uingiliaji mwingi wa dola, bado kuna uteteaji mwingi na ubebwaji wa Chama cha Mapinduzi. Watanzania wameshakichoka Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinang'ang'ania kwa kuendelea kupoka chaguzi zinazokuja mbele yetu.
Turudi kwenye masuala haya ya kuwania viti mbalimbali vya uongozi. Kama mwanamke na kiongozi mwanamke wa ACT, mmeweka mikakati gani kuwanyanyua labda wanawake katika nafasi za uongozi? Yaani ACT inawapa kipaumbele kwa kiasi gani wanawake?
Asante sana. Sisi ni chama ambacho tunaamini kwenye 50 kwa 50. Tunaamini kwamba hauwezi kuongoza chama cha siasa au kutafuta uongozi wa kitaifa kwa kuwaacha nyuma 150% ya wananchi wako ambao ni wanawake. Kwa hiyo kimekuwa ni chama ambacho sera zetu za ndani ya chama na tunapigania maslahi ya kuwa na nchi inayotambua na kuwezesha wanawake katika uongozi, kuhakikisha kwamba wanawake wanakuja kwenye meza ya uchaguzi na wanakuwa kwenye meza ya maamuzi. Tumeenda mbali, tumetengeneza sera ya jinsia, na sera yetu ya jinsia ina ahadi tatu. Ahadi ya kwanza ni kuhakikisha tunaboresha, kusimamia na kuwezesha usawa wa kijinsia kwenye chaguzi ya ndani ya chama. Ahadi ya pili ni kuhakikisha tunaboresha, tunawezesha na tunasimamia uwepo wa usawa wa jinsia kwenye chaguzi za nje ya chama. Kwa hiyo tumeendelea kuandaa wanawake kujiandaa kushika nafasi mbalimbali, udiwani, ubunge, uraisi, wajitokeze. Lakini hatutaishia hapo, wanapojitokeza basi tuone kwamba nao wana nafasi sawa ya kupata kuteuliwa na vyama, kwa sababu wanawake sio kwamba wajitokeze, wanajitokeza, lakini michakato ya ndani ya chama sasa ya kuwaruhusu wapite waende wakagombee kwenye nafasi mbalimbali kwenye michakato ya kiuchaguzi, saa nyingine wanawake ndiko wanakokwamia. Kwa hiyo tunatengeneza pia usawa na kuhakikisha kwamba tunateua wanachama wanawake wengi wenye sifa kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi. Lakini hatujaishia hapo tu, kuna swala la uwepo wa unyanyasaji wa kijinsia katika siasa. Hilo nalo tumeliorodhesha kama ahadi ya tatu. Kwanza ni kuwaelimisha wanawake kuhusu uwepo wa unyanyasaji wa kijinsia katika siasa, kuwaelimisha viongozi wetu katika kila ngazi kutoshiriki au kutoendekeza hali hiyo, kuweka mifumo ya kuripoti uwepo wa unyanyasaji wa kisiasa ndani ya chama, ambapo unyanyasaji wa kisiasa ndio unaleteleza wanawake kuogopa kushiriki siasa, kwenda mbali na siasa. Kwa hiyo tunaamini tumeweka mazingira bora ambayo itampa mwanamke amani ya kujua kwamba nikienda chama cha ACT Wazalendo, viongozi wanaelewa kwamba nina haki ya kuwa mshiriki bila kunyanyaswa, lakini itakapotokea swala lolote la unyanyasaji, haki yangu itasimamiwa, nitakuwa na uhuru na nitalindwa ninaporipoti, na hatimaye haki kupitia michakato mbalimbali ya kimaadili ya chama itafuatwa na kumwezesha kupata haki yake na kuzuia swala hilo lisiendelee. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu nyingine ya kuandaa wanawake kwa wingi. Kwa hiyo tunaamini tumejenga chama ambacho ni mazingira salama Mazingira bora ya wagombea wanawake kuja kushiriki michakato mbalimbali ya kiuchaguzi na kushinda na hatimaye kwenda kushiriki kwenye michakato ya nje ya chama ya kiuchaguzi.
Kwa kumalizia, maoni yako katika mtazamo wa jumla wa siasa nchini na mambo yanavyokwenda kwa ujumla.
Kwanza tunafurahi kwamba tumeendelea kama vyama vya siasa kufanya kazi zetu kwa umakini, lakini tuna kazi kubwa sasa ya kuwarudisha Watanzania kwenye kuamini mifumo yao ya uchaguzi. Tuliwaahidi Watanzania kwamba twende kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 kwamba mambo yataenda vizuri, lakini wananchi wamepokwa haki zao, wamenyimwa fursa ya kushiriki na kugombea nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sasa ya kushiriki, ya kusukuma, ya kujadili, ya kusimamia uwepo wa uchaguzi mkuu ambao utakuwa huru na haki. Na tunahitaji pia uungwaji mkono mkubwa sana wa wananchi, asasi za kiraia, vijana, kila nyanja, kuhakikisha kweli tunajenga taifa ambalo chaguzi zake zitafanyika kwa uhuru na haki. Lakini tunaona pia kazi za siasa sio kazi za lelemama, ni kazi ambazo zinahitaji uungwaji mkono, ni kazi ambazo zinahitaji nyenzo mbalimbali ikiwemo fedha, vifaa na mengineo. Kwa hiyo tunaomba Watanzania waendelee kutuchangia, waendelee kutuunga mkono na waendelee kusimama na sisi tunapopambania na kupigania mabadiliko ya kweli kwenye demokrasia yetu. Lakini mwisho naomba niwashukuru Watanzania wote ambao wamekuwa wakisimama na sisi, wakichangia vyama, wakishiriki kwenye siasa mbalimbali, wale wanachama na wasio wanachama. Tunaomba pia waendelee kutuunga mkono kwenye uchaguzi huu unaokuja wa 2025.
Shukran sana na asante kwa muda wako.
Asante sana Mwanzo TV. Nashukuru.
Asante. Na mtazamaji, basi hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na hatimaye nimeweka nukta kwa dakika hizo chache ambazo nimeweza kufanya mahojiano maalumu na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu. Mimi naitwa Asia Gamba. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Twitter, bila kusahau TikTok pamoja na Facebook. Jina langu naitwa Asia Gamba. Kwa heri.